Ndugu zangu, tuwajue wanaotutengenezea matatizo wa kimataifa. Hawa ndo wanaokupa kibali cha kufanya jambo lolote la maendeleo katika nchi yako. Sio wewe unaamua. Wanaojifunza masuala ya kimataifa wanaelewa wanachokizungumza. Na usisahau pia, kwenye kila tatizo unalolipitia kuna mtu anatengeneza fedha. Yaani shida yoyote unayoipitia yuko mtu anafaidika nayo. Njia sahihi ya kuyashinda matatizo katika jamii ni jamii kuwa kitu kimoja na kuliendelea tatizo kama kitu kimoja. Hivyo jamii italishinda hilo tatizo. Tofauti na hicho nilichokisema, hakuna njia sahihi ya kutatua tatizo unalolipitia. Elon Musk ni tajiri mkubwa duniani, namba moja, lakini mwanaye ni shoga. Tayari Elon Musk ni failure. Yaani kwenye ufalme wa Elon Musk akifa unapotea, hana kizazi cha kuendeleza ufalme ambao wanauacha. Nisiende huko, nimekupa tu picha. Mimi napenda kuongea kwa mifano. Mimi nashindwaga kuongea tu kama watu wengine. Alafu kingine, mimi nashindwaga kuongea bila kuwa na ushahidi. Unajua kwa nini? Kwa sababu muda mwingi mimi nakuaga na Gen Z. Kwa hiyo Gen Z hawapendi uongee sana, wanapenda uwape na ushahidi. Ndio maana mimi nashindwaga kuongea bila ushahidi. Sasa ndugu zangu, katika historia ya hii dunia tunayoishi sasa hivi, taifa la Marekani halikuwahi kukutana na wapinzani wanaojitambua kama hawa wawili, Urusi na Iran. Kumbuka vita ya Urusi na Ukraine ni ya Marekani. Ushahidi huo hapa nitakupa. Kwa kifupi, ushahidi na kuaga nao na utoa mara kwa mara, lakini watu wanavyokuja wana update ushahidi wao, inabidi nikukumbushe bana, hawa wamekuja tena wametuambia vita ya Iran ndio iko wazi kabisa kwamba ni ya Marekani ameibeba wazi wazi, wala hajifichi. Kumbuka vita ya Urusi, Marekani iko nyuma ya Ukraini, lakini vita ya Iran Marekani yuko mbele kabisa, wala hajifichi. Hiyo ndio tofauti. Huku yuko proxy, wanaita proxy war, yani yeye anatumika, anakuwa ni wakala, huku yuko mbele anajionyesha wazi wazi kabisa. Sasa katika historia yao hawakuwahi kukutana na mpinzani anayejitambua. Sasa turudi nyuma, Marekani alipokea kijiti cha ukubwa kutoka kwa Uingereza. Uingereza alipoteaje? Uingereza alipotea kwa kukutana na wapinzani wanaojitambua. Hivyo ndivyo Uingereza alivyopotea. Uingereza alipotea kwenye kitu kinachoitwa overstretch. Unakuwa na vita ambazo haziishi. Kwa hiyo unakuwa unatafuta fedha kufadhili hizo vita. Ndivyo Uingereza alivyopotea. Sasa na Marekani anakwenda kupotea kwa staili hiyo hiyo ya overstretch. Unajua Marekani amejitengenezaje? Wengi kidogo hamwezi kuelewa. Marekani amejitengeneza, washirika wake wote amewafanya ni wajinga, hawaruhusiwi kuwa na uwezo wa kuzalisha silaha. Kwa hiyo yeye atawazalishia silaha bora. Anza kukupa silaha ndogo ndogo, lakini zile za kisasa hakuruhusu kazizalisha. Na huo ndio ugomvi wa Marekani na Uturuki. Sasa Marekani ana vita kubwa mbili ambazo inabidi azisupply silaha. Anaweza? Hawezi. Sasa tuanze na Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati tunajua Trump anaigiza, wakati wa Iran hawaigizi. Wa Iran wanafanya kweli. Trump ameshatupa maana ya ceasefire. Maana ceasefire ni kumpiga adui yako kidogo kidogo, shoot in a moderate manner. Ile sentence niliwapa jana ndio maana ya ceasefire. Sasa katupa tena maana nyingine ambayo huwa naisema sana kwamba kwa nini ni ngumu kufikia makubaliano na Iran. Ameulizwa hivyo hivyo, unatuambia Iran wanakuomba sana mfikie makubaliano, mbona inachukua muda? Nimependa kauli yake, nimependa maneno mawili aliyoyatumia. Iran are strong, Iran wana nguvu and proud. Wa Iran wana nguvu na wanajitambua, pride. Proud, mtu proud, mtu mwenye majivuno ni mtu anayejitambua. Kwa hiyo Trump ametumia hayo maneno, nimeyapenda sana. Ameongea mengi lakini haya mawili nimeyapenda. Yasikilize hapo.
You have been saying for months, Mr. President, that Iran is begging to make a deal.
True.
If they are so desperate to make a deal, why haven't they made a deal with you yet?
Because it's a very hard thing for them. They've had great independence. They've dealt with very weak and ineffective leadership on behalf of the United States and other countries, frankly, that allowed them to get away with murder. And I think they can't believe they're in the situation where they've been virtually decapitated.
But if they're so desperate, Mr. President, why haven't they said yes to the terms you're proposing?
Because they're strong, they're proud.
Umeona? Hayo mawili tu mimi nimeyapenda. Iran are Proud and strong, strong and proud. Kwa hiyo kamari anayoicheza Marekani pale Mashariki ya Kati, kama alivyosema, shoot in moderate, kumdhoofisha Iran taratibu taratibu. Je, inawezekana? Swala kujiuliza, kuendelea na vita waziwazi ni ngumu. Kwa hiyo inabidi amdhoofishe Iran kidogo kidogo mpaka Iran atakapopotea. Historia inasemaje? Wairani walijipanga na hii vita. Kwa hiyo kama ataendelea kumdhoofisha Irani taratibu, Wairani wameshatuambia projekti zao za makombora zinaendelea. Kwa hiyo production ndani ya nchi ya Irani, production inaendelea. Lazima tuweke hicho kichwani. Vita simesimama, ila Irani anapigwa kidogo kidogo, lakini ameshapewa mwanya wa kuendelea na production za kawaida za silaha vizuri. Kwa hiyo tunataka tuangalie kati ya production ya silaha ya Marekani na production ya silaha ya Iran, nani atakata moto? Tuje kwa Ukraine na Urusi. Rubio ameweka wazi, sisi tunaisaidia Ukraine, tuko upande wa Ukraine. Sisi tusiwe wanafiki, hebu tuwe wa kweli. Unajua kuna kitu kimoja lazima muielewe Marekani. Vita ya Mashariki ya Kati Marekani akishinda inampa Marekani usuperpower. Vita ya Ulaya, yani Ukraine, Marekani akishinda wanakuwa ni masuperpower. Kwa hiyo achana na ngonjera unazoziona bungeni, zile ni ngonjera kutudanganya sisi kwamba kuna mvutano kati ya Democrat na Republican. Linapokuja swala la vita, Democrat na Republican ni kitu kimoja. Mimi napendaga sana hawa wachambuzi wa Marekani wenye akili wanakuambia we are one party when it's come to war, one party nation. Yani yale ni maigizo, it's a uniparty country. Kwa hiyo hizo ngonjera wanazovutanaga bungeni kuhusiana labda na fungu la kuisaidia Ukraine au fungu la kuisaidia, linapokuja swala la Israel hakunaga majadiliano. Israel anavuta draw, anachukua lake anaondoka. Lakini linapokuja swala la Ukraine kunakuwa kama maigizo fulani. Sasa Rubio huyo hapa ametuambia wazi bana, sisi tunaisaidia Ukraine japokuwa hii vita imekuwa gharama sana, kwa hiyo inabidi tutafute njia ya maridhiano. Msikilize Rubio hapo akitupa mambo kwa ushahidi.
So to this point, neither side has been willing to make concessions, particularly on the Russian side, necessary in order to bring peace about. We remain ready to play any role we can in that context of bringing a peace about, because we think the war in Ukraine, devastating war, has no military solution. It can only be solved through a diplomatic route, and it's been unfruitful. I would characterize it as the ongoing challenges. That said, let's be clear, we are not, to be fair and to be frank, we are not impartial mediators in that war. Okay? We don't provide weapons to Russia. We only provide weapons to Ukraine. We don't impose sanctions on Ukraine. We only impose sanctions on Russia. So we have clearly taken a side. We continue to sell weapons to Ukraine, by the way, through the Pearl program, unimpeded by what's happened in the Middle East or anywhere else. And look, we'd love to see that come to a negotiated settlement. As of right now, the prospects don't look great that either side is prepared to make the concessions necessary in order to reach an agreement. But we stand ready, and we've engaged and invested a tremendous amount of high-level time on that conflict over the last year. I think it's a source of frustration for the world. Hopefully this year will bring better news. I don't have any news for you on that front today, but we are ready. As I've expressed to both sides repeatedly, we're ready to step in and play whatever positive role we can to bring that devastating and escalating war to an end.
Kwa hiyo kinachotakiwa kiwe kwenye kichwa chako ni Marekani anapigana vita mbili kwa wakati mmoja, Ulaya na Mashariki ya Kati. Kote Marekani anatamani kushinda ili aendelee kuwa superpower, lakini kwa zama za leo Marekani inabidi aje kwenye uhalisia kwamba haiwezekani. Lakini siku zote kihistoria, superpower huwa hakubali mpaka anapoteza moja kwa moja. Yaani kuna kiburi kinachoingia kwa Marekani, kwa hiyo inabidi kile kiburi kikae kwenye kichwa cha Marekani mpaka wapotee moja kwa moja. Kwa hiyo bado Marekani yuko upande wa Ukraine. Rubio katuambia. Kwa Mashariki ya Kati, Trump ameshatuambia Iran wana nguvu na wana kiburi. Kwa hiyo ni kitu gani kinachoendelea? Marekani anacheza kamari kuangalia anaweza kushinda vita zote mbili. Hicho ndicho cha kubeba. Anacheza kamari na Urusi, anacheza kamari na Iran. Pia usisahau Marekani ni famasisti, ni mfamasia, anauza dawa. Kwa kama anakuuzia wewe dawa, ukipona moja kwa moja ataishije? Kwa Marekani hawana biashara nyingine yoyote zaidi ya silaha. Kwa hiyo Marekani hawezi kufurahia vita zote ziishe, warudi nyumbani, watafilisika. Vita ndio biashara ya Marekani. Mtu atajiuliza kivipi?
Raia wa Marekani si watumwa? Kwa hiyo hela yao itachukuliwaje? Lazima hela yao ichukuliwe kwa maelezo kwamba tuko vitani na Iran, tunamzuia asimiliki nuclear bomb, tunamsaidia Ukraine. Hivyo hela yao haiwezi kutumika kutengeneza miundombinu na nini na nini. No. Kwa hiyo lazima zitafutwe sababu za matumizi mabovu ya fedha za Wamarekani. Kwa hiyo tumalize kwa kusema hivi, ngonjera za Marekani tutafute namna zisiingie kwetu. Nikupe picha hii Trump kaposti kwake kwamba kipindi cha Joe Biden ili sanamu sijui hii picha ilikuwa ina hii sanamu ilikuwa imechorwa chorwa, ni chafu chafu, haina mvuto. Kipindi chake imefanywa safi, ni nzuri. Kumbuka hizi ndizo siasa tunazouziwa na sisi. Akisimama Chadema, CCM ni mbaya. Akisimama CCM, Chadema ni mbaya. Tunawauaje hawa watu? Tukiwanyang'anya ardhi, hawa watakuwa ni wa kawaida, watakuwa hawana nguvu, kwa sababu Chadema anaitaka ardhi aliyoshikilia CCM. Cha kufanya sisi ni kumnyang'anya CCM ardhi tuwe nayo sisi. Hawa hawata, yani watakuwa wa kawaida sana. Siasa za ngonjera ni za kufuta Tanzania. Tuelimike, tusiwe wasomi.